Because of time, eh?
Yes.
Sahii uko police, you're doing your job very well, but there were sentiments you said a few days ago,
Police.
Yeah.
na hizo ndio reason tumetaka kukuja kukuita hapa tusikie if it is true that what we heard was true ama tu hata wanakuwekelea maneno.
Yeah, you said match fixing is real and widespread.
Yes,
So have you encountered it? Have you experienced it? Ama what is your personal experience to tuambie match fixing?
in this country, with match fixing in this country ama in football, because hata wewe umeenda ng'ambo, umecheza ball ng'ambo, match fixing.
Unajua kuna watu hawataki niongelee hii story kabisa, lakini mimi nitaongelea hii story
Walai. Are you serious? There are
Kweli.
na sitaogopa.
some people who don't want you to talk about it
There are some people who do because they are benefiting from
from the
Okay.
that match, from the
situation.
Yes.
situation, na itaua boli yetu ama vijana wetu wakiingia kwa hiyo kitu, na wengi wao washaingia, itawaua, itaua career zao.
Coaches.
Okay.
Umesikia? 'Cause match fixing is real. Match fixing is real.
Real.
Tusidanganyane, ni kitu iko, unaona.
Iko na sisi hapa.
Na saa ingine ungependa makosa ikue ilifanyika bahati mbaya, lakini zingine za pre-planned.
Genuine. Yeah.
Happening, yeah.
Eh?
Okay, they are pre-planned.
Planned.
So they are not mistakes.
Yes.
Si tunaonanga hizi mistakes hapa tunashindwa. Goalkeeper unaruka kama Superman hivi ukiendelea ball.
Yes. Kuna zingine unasema they are genuine mistakes,
Umecheza
The genuine.
lakini kuna zingine manze kuna question mark.
ball, eh.
Alafu occurrence yake si ati ni mara moja, unaona ni kitu inajirudia, inarika,
Inarika.
Recurring.
inarika, inarika.
So this is by design.
Yes, unaona. So tusidanganyane, match fixing iko, na mi nili experience first hand. Pia nilikuwa nafikiria ni story tu, lakini until a player ule alikuwa approached kufix match akakataa, na akakuja akaniambia, "Coach, hivi ndo kuko,
Ni hivi kuko.
Kuko.
na wamesema hata kama mimi nisipoingia au watafanya hiyo match fixing."
Ah.
Watatafuta mwingine.
Oh.
Yes, watatafuta mwingine. So mi nikajiuliza, wa na tunaenda game kesho, uni player na confess ananiambia,
What? Na huyu ni player ana confess. Hata ungekuwa unajua.
game tunaenda kesho. Ilibidi nipigie management simu, nikawambia, "Jamaa, this is happening."
Ehe.
Management wakaniambia, "Kwanza toa hao players wasikuwe kwa plan yako, wasikuwe kwa match day squad."
Isikuwe kwa match day squad.
Yes. So we uko hapo unajifanya ati hakuna match bwana, tunadanganyana. Lazima tuongelee hii kitu, na vile tunaongelea ndo wao watu wataogopa. We mpaka mimi club president ashaniambia, not pahali niko, lakini kuna club president au watu walikuja mpaka kwa ofisi yake na akawafukuza, akawaambia, "Tokeni hapa."
They approached a club vice president.
Yes, president, yes,
President kwa
Wow.
kwa ofisi yake, yes, ya match fixing,
ofisi yake wamekuja kutoa offer ya match fixing.
Hii timu yenyu tunataka mfanye hivi.
yes, yeah. Na akawaambia, "Msijaribu, hata mkijaribu kushika players wangu, tuta make sure tumetap simu zao.
Yes.
Ule player anapatikana, hii kitu inaenda to the next level."
Yeah, you talked about the international calls.
Unaona?
Yes.
Yes.
Hebu tuambie.
Bana, unapigiwa simu na ukiona simu international, si unajua, lakini itakuambia simu inatoka wapi, Thailand, Malaysia, nini.
Anonymous number. Plus sijui plus what unajua ni nchi fulani. Yes, yeah, you know, yeah. So you can tell that it's an Asian country.
Yes, those guys wanakupigia, anakupigia nika, "Hey, are you the coach of this
Yeah.
Yeah.
team?" Yes. We want to fix this game.
Yes, ni mimi.
We want the scoreline to be 3-0. We want the scoreline to be 5-0." Okay, wanakuambia hizo zote na wanakuambia, if there are people you think you can involve, okay, well and good.
Well and good.
Good.
You just say the amount we
Enye mnataka tuwapatie.
Man.
Wow.
these guys wako na cash, wako na do, wako ready kutoa.
And
Juu ndio ofisi yao.
Yes.
as they say, money makes the world go round.
So saa zile mi nasikia watu wanasema sijui ati hakuna story ya match fixing, sijui ni manze, iko,
Unawashangaa.
Iko ligi yetu imekuwa compromised.
iko, iko, iko. Nao watu wakiinvestigatiwa watapatikana.
So what do you have to say when you hear that kwa parliament sahi kuna hii story imekuwa tabled kule
Umesikia? Yes.
Your bill.
and na kuna bill inataka kupushiwa ikuwe law against such things za match fixing?
Should it's being criminalized?
Wasikiaje wewe? Yes, it's being criminalized.
Manze, ninasikia poa sana, ninasikia poa sana. Why? Because itasave vijana wengi. Na katika hiyo match fixing, I think there was a time tukiwa City Stars, the management waliapproachiwa pia, na wakashika hao watu,
But what could they have done with them at that time?
hakuna, they walienda scot free.
Hakuna law.
Kuna sheria.
Hakuna law ina nini. So saa hizi vile wanasema wanaiweka, na pia mi ninge send appeal to the federation.
Yeah.
Wasikuwe silent about this. They should talk about it.
They should talk about it. Juu ni kitu iko, address it.
They should, ni kitu iko, address it.
If they address it, it will help the league. If they cover it, it will spoil the league.
Yes, itasaidia league sana. Wakinyamaza haitatusaidia. Na tusidanganyane manze. Kuna watu wanasema ati mafano wanaumia zaidi. Hakuna kitu mbaya kaa kwenda kwa game, mchezaji anajua matokeo na we hata kocha anajua matokeo.
Na coach hujui. Oh, coach
Anajua.
Juu si angalia, hao watu wana target coaches, wana target player, officials, match officials, mareferees nini.
anajua. Kuna ni syndicate. Players na presidents wa makalabu, officials. Kwa hivyo the game is compromised.
It's a chain.
Yeah, it's compromise. Ligi yote.
The game itself, kwa sababu unasema officials,
Yes, it's a chain. Yes.
referees, coaches, players, club owners.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Si ni game yote iko compromised.
So
Wewe sasa fikiria kama wananifikiaga na simu.
Wewe nani afikiwi?
Wewe unafikiria wengine hawafikiwi?
Si ndio hiyo?
Nani hawafikiwi?
And
Na nani anapeana hizo manamba?
Si ni watu tu wa huku sasa ndio
Ni syndicate.
Yes.
wana connect nao sasa.
Yes. So tusidanganyane kusema ati match fixing haiko. Okay. Coach Okere alizungumzia
Yes.
Yeah, hapa.
na watu wakamkashifu wakasema sijui juu alifutwa kazi.
Ehe, ndio akaongea.
Mi niko kwa kazi saizi naongea.
Yes, na unaongelea bado.
Okay. Na matokeo inaweza kuwa mbaya nifutwe.
Na umesema kuna watu hata hawakutaka hata leo uongelee hiyo story.
Okay. Hawataki niongelee hiyo story.
Hawataki.
But you will do it anyway.
Hawataki. Yes, mimi nitaongelea kwa sababu ninajua I'll save a generation hapa mbele of players.
Yeah.
Kwa sababu saa hizi coach anaweza poteza kazi yake kwa sababu ya results.
Kazi yake.
Ndio.
Mchezaji anaweza poteza contract yake kwa sababu ya matokeo.
Kwa sababu ya matokeo. Kweli.
Okay, then a few people wata benefit.
Klabu inaweza poteza standard yao kwa sababu ya matokeo.
Yes.
Inashushwa daraja.
Yes.
Na kwa sababu ya match fixing.
Effect yake ni kubwa.
Kubwa sana.
Lakini watu wengine wamenyamaza, wanataka tunyamazie tusiongelee. Bana, we need even to talk to our players. Tuambie hii kitu ni mbaya bana. Ile 5,000 ya allowance mtashinda. Manzi ng'ang'ania hiyo. Wacha kung'ang'ania hii sijui 100,000.
That is your hard earned money.
That's your hard earned money. Unaona? Na mkiangalia especially wale watu wamekuwa kwa hizi match fixing syndicates. Wengi walibaniwa, wengi wamekuwa na problems.
Yes.
Yeah.
Maisha yao haikuwagi poa.
Wamekuwa na shida. Maisha yao haikuwagi poa.
So unaona hata Tanzania juzi waliweka strict rules, watu wakabaniwa, wengine wakafungwa because of match fixing.
Match fixing.
That is what we also need to do here.
Manze, it needs to happen to Kenya. Bure mambo manze itaharibika.
Why?
So do you think we are at risk of losing our own credibility as Kenyan football due to match fixing?
Or have we already lost it?
Or have we already?
As a league. Hii ligi yetu credibility bado iko.
I think hatuko mbaya sana. We are at a stage that we can salvage the
Okay.
We can save it.
situation. Yes.
Okay.
Lakini tukiendelea kunyamaza, watu wataki tuongelee, hapo sasa ndio itaendelea. Na watu saa zile mmenyamaza, they are happy.
Ndio wana thrive mbaya.
Wana thrive, wako sawa. Lakini mimi nakwambia there's a time federation walianza kudeal na hii kitu, walianza kuiongelea. Kulikuwa na Mike Kamure, alikuwa anaenda kwa maclubs akisensitize watu, but it stopped.
Yes. Yes. Yes.
Why did it stop? Okay, this thing has to continue. Na watu wakijua officials, players wako alert, hii kitu wataogopa kuingia.
Yeah.
Yes. I like it. Where?
So unaweza patia, you said unaona, okay, in your view, players, officials ama a club, who is the most vulnerable when it comes to match?
Who's vulnerable? The most one, yeah.
Nani ndio anaendewa sana?
Na approachiwa rahisi.
Player.
Player.
Kwa nini player? Kwa sababu player yeye ndo the main actor hapo.
Akona direct effect. Main actor.
Yes, main actor.
Akona direct effect on the result.
Exactly.
Direct.
Unaona? Na ukisha identify player, lazima kuna watu wana cooperate nao. Okay? Because at some point kulikuwa na club, hata coach alikuwa anatembea na do kwa nini? Kwa mfuko bag hivi na iachi chini
Kwa pochi, yeah.
Pochi.
pochi. Mnaona tu coach wako warm up ako na hiyo bag. Ako nini ako na hiyo bag.
Ndio anakuja kudistribute, yeah.
Yes.
Match fixing.
Utaniua wewe.
Na after game ikishaingiana ana player ana distribute do.
Ana distribute hapo hapo.
Yes. Unaona? Wanajificha, wanajificha.
Mi nilisikia moja, acha nijue wewe uko kwa hii game ndani sana.
Yes.
Nilisikia moja kama tu mfuasi wa kandanda Kenya, kama mdau.
Yes.
Ati pia journalist wako involved. Wale macameraman, kuna wale hata bibi kivaliwa, si unajua umevaa bibi kama ya orange hivi.
Wow. Orange hivi.
Ukiona nimechange bibi kwa sijui nini, goli anapata instructions kwa
Ni time ya kubali bao.
Kuna signs.
hey.
Kuna signs. In fact, kuna game pale Annex.
Yes.
Manze tumeingia hivi. Kidogo unaona naanza kuona strange faces inaingia. Jamaa nakaa sijui hawakai wa Kenya.
Washindwa rada.
Wanakaa wako na mtu akaniambia, coach, kuna kitu ina happen hapa.
Ndio.
There's something happening.
Kwa hii game.
Ndio.
We angalia tu, angalia. Na hiyo game Iliisha 0-0. But hiyo game ilikuwa inafaa kuwa na goals, lakini the culprits wale ilikuwa wafanya hiyo match fixing walikuwa wametolewa.
Wamekuwa kando, so inakuwa
Wametolewa.
Wametolewa. Yeah, ina
ngumu.